Kama we ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakijiuliza maswali sana kuhusiana na mtangazaji wa Clouds TV CastoDickson, bana, leo AYO TV ENT tumempata huyu jamaa na anatujibia baadhi ya maswali ambayo yako sana mitandaoni kuhusiana na yeye. Moja ya swali kubwa ambalo wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba mbona haonekani tena Clouds? Je, amefukuzwa? Wengine wakahoji mbona yuko sana Ujerumani, ni vipi, kuna mambo gani yanaendelea, ishu za mahusiano yake pamoja na ishu nyingine. Bana, Casto ameamua kufunguka kupitia hapa hapa kwetu, ambapo utamsikia akieleza sababu kubwa ambazo zinamfanya awepo nje ya nchi. Hivi unafahamu kwamba Casto yuko nje ya nchi kwa sababu ya matibabu, anaugua nini na mengineyo? Haya hapa CastoDickson anafunguka.
Video, asante sana, nimeyasikiliza maswali yako. Tuko vizuri, tuko vizuri. Kikubwa ambacho naweza kujibu ni kitu kimoja tu. Cha kwanza, mimi bado ni mfanyakazi wa Clouds, yani ni mfanyakazi wa Clouds bado, na bado nitaendelea kuwa Clouds. Siwezi kusema kwamba eti oh, mimi siko Clouds, sio kwa sababu ya nini, sio kwa sababu ya nini, lakini behind the scene watu wengi walikuwa hawafahamu ya kwamba mi niko Ujerumani nafanya nini. Lakini ukweli ni huu, ukweli ni kwamba mimi nilikuwa Ujerumani kwa sababu ya matibabu, na nilivyokuwa Ujerumani kwa sababu ya matibabu ni kwa sababu mimi nimekuja Ujerumani 3 times. Hii ni mara ya tatu, na nilirudi kwa sababu ya matibabu, lakini pia ni kwa sababu ya mke wangu yuko huku, yani familia yangu iko huku. Hayo ambayo wanayasema yanayosikika kwamba oh, sijui kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, vyote kama ulivyosema, yani kama ulivyokuwa umeuliza, ningependa nijibu zaidi in general maswali yako wanavyosema mimi yani ulivyoniuliza kwamba umeweka sana mahusiano yako private. Ni kweli nimeweka sana mahusiano yangu private, hiyo sikatai, lakini mi nilikuja kwa ajili ya matibabu na kweli bado niko German, lakini nisingependa zaidi sana. Mara nyingi huwa naweka sana, naongeaga sana nikiwa live, ndo naongeaga kwamba mwanamke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine wanafikiri mwanamke wangu ni mzungu, wengine yani kila kitu, yani wanafikiriaga hivyo, lakini hawajui behind the scene. Mimi siwezi kuacha kazi Clouds, sijaacha kazi Clouds. Hakuna media yoyote ambayo mimi nina plani ya kwenda kwa sasa hivi. Hiyo iwe wazi na kila mtu afahamu kuhusiana na hilo. Still ni mfanyakazi wa Clouds na nashukuru kampuni ninayofanya kazi inanisaidia kwa namna ambavyo inaweza, yani inanitreat hivyo. Ni ngumu sana kwa mfanyakazi kukaa miezi 5 ama 6 alafu hauko kazini, lakini bado unakuwa treated kama mfanyakazi. Sio kama unanielewa. Hakuna media kubwa inaweza kufanya hicho kitu kwa Tanzania. Hiyo kitu watu wanatakiwa wakielewe. Unaona? Kwa hiyo still bado niko Clouds na Sizkitaa iko pale pale. Very soon nitarudi, nitaendelea na tutarudi, tutakaa poa, tutafanya kila kitu ambacho tunajua kabisa kwamba hiki bwana Dickson amerudi, yani mwananchi karudi. Umeona, kuna vitu vingine sio lazima kuviweka sana hivyo. Oh, wazi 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 wazi. Vingine vinatakiwa viwe surprise tu kwamba mtu anakuja anaona tu kwamba bwana mwananchi amerudi kweli kwenye Sizkitaa. Umeelewa bwana video? Kwa hiyo hivyo ndo inavyokuwa. Lakini ya mambo ya kwamba eti mimi nimefukuzwa au mimi ninaenda kampani fulani, yani kwa maana ya media fulani, hapana. Maisha yangu huku yako poa, niko fresh na enjoy na have fun, nishatibiwa, nimemaliza. Na nina dawa zangu tu ambazo nikijisikia kitu chochote nazitumia. Kwa hiyo watu wanasema anakuja kubadilisha damu sijui nini. Sijaja kubadilisha damu. Mimi nilichokuwa naumwa was just a simple thing. Ilikuwa nilihisiwa kwamba nina kansa ya damu. Baada ya hapo nilivyorudi Tanzania kuna dawa nikawa natumia. Nilivyorudi tena German nikaenda hospitali, alafu nikaonekana kwamba hauna hiyo kitu, ila una answers na una mafuta fulani kwenye ini. Kwa hiyo ndo kuna dawa nazitumia. Kwa hiyo mimi niko sawa.
I'm just happy with my family, I'm just happy with my wife. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo in short, issue iko hivyo. Yani iko hivyo, niko safe kabisa, niko German. Wanaosema kwamba sirudi Tanzania wanakosea. Kurudi nitarudi na nitarudi kazini kwangu. I love my job, I love my, yani napenda kipindi changu kuliko kitu chochote kingine. Yani among of the list ya vitu ninavyopenda kipindi changu kipo pia. Kwa hiyo kila mtu asiwe na wasiwasi, nitarudi, nitafanya kipindi changu vizuri tu, fresh, na watu wataenjoy kama kawa yani. Issue iliyopo ni kwamba unajua dawa ambazo mi natumia za kwa huku German ni dawa ambazo zinakuruhusu wewe kunywa pombe, lakini sio kwenye kunywa kwenye kiwango kile ambacho ulikuwa unakunywa. Zinakuruhusu kunywa huku unapunguza, lakini pia vyakula unavyokula haina limitation hiyo. Lakini unajua shida ni kwamba kwa Germany ukizingatia sana vyakula vyao unaweza kujikuta umenenepa to that, yani kwenye kiwango ambacho wewe ukuwa unataka. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinawafanya watu wavurugwe sana kwamba bana mbona mwamba kama anakonda sana na nini. No, ni issue ya kwamba unatakiwa kuzingatia vyakula vile vya msingi kutokana na dawa ambazo unameza. Sijui, lakini wengi Watanzania wengi hawafahamu kuhusiana na hata hiyo amount ambayo mimi nimetumia kwenye hiyo treatment. Umeelewa eh? Ni matibabu fulani ya gharama sana, yani ya gharama sana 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 sana. And thanks God my wife amenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kuna kitu nilikuwa sijakujibu pia. Watu walikuwa hawajui kwamba mwanamke ambaye niko naye sasa hivi anafanya kazi gani. Mimi mke wangu ni doctor actually. Kwa hiyo anajua vitu vingi. Kwa hiyo anajua namna ya kupangilia chakula, anajua namna ya kupangilia hiki, ule hiki, ufanye hivi, ufanye hivi. Umeelewa eh? Sio tu mtu wa, sio kwamba eti nikufanyishe mazoezi, no, lakini ni mtu wa kupangilia chakula. Kwa hiyo kwenye masuala ya kupangilia vitu vya kunywa, yeye anajua kabisa kwamba sawa, lakini Casto yule watu waliokuwa wanamjua sio Casto huyu ambaye atarudi Tanzania akiwa hivyo. Sio huyo kabisa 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 kabisa. Hiyo yani nampa max zake mke wangu, siongee kwa ubaya, yani naongea kwa uzuri 100%. Yani ameplay part yake vizuri kabisa na wala sina wasiwasi. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa poa, fresh kabisa.